Siku moja tu tangu ziara ya naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na watu wenye ulemavu Ummy Nderiananga na mkuu wa wilaya Kinondoni Daniel Chongolo ya kukagua nyumba za kulala wageni ili kuwabaini mahali wanapoishi watu wenye ulemavu kinyume na taratibu. Ziara hiyo iliwabaini baadhi ya walemavu ambao walihifadhiwa kwenye nyumba hizo, jambo ambalo lilisababisha viongozi hao kuwachukua na kuwahifadhi sehemu moja wakati huu ambapo wanasubiri utaratibu mwingine, huku wenye nyumba hizo za kulala wageni ambao hawajakamatwa wakitakiwa kujisalimisha. Walemavu hao wamehifadhiwa katika nyumba moja ya kulala wageni inayofahamika kwa jina la Madiba iliyoko Tandale jijini Dar es Salaam na wanahudumiwa na serikali kwa sasa, ambapo naibu waziri Ummy amefika hapo kwa ajili ya kuwajulia hali.
Baadhi ya watu ambao ni wamiliki wa nyumba gesti, mmewaona wengine wanaripoti wenyewe, lakini wengine wale ambao tuliwaita wameshakuja na wameripoti na tayari hatua zinaendelea za kiulinzi na usalama. Nyinyi mnafahamu zaidi, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, lakini tukawachukua watu wenye ulemavu walikuwa wanaishi kwenye zile nyumba, tukawalete wote wakae hapa ili tupate wepesi wa kuwapa huduma za kisaikolojia. Mnaona maafisa ustawi wetu wa jamii wapo, lakini vile vile chakula, ila pia tutatoa na masuala ya check up, tutawacheki watu wenye ulemavu wote afya zao ili kuweza kubaini baadhi ya mambo.
Huyu ni mmoja wa mmiliki wa nyumba hizo ambaye amefika mbele ya naibu waziri kwa ajili ya kutoa maelezo yake juu ya swala hilo.
Haiwezekani watu wenye ulemavu kibao wanakaa kwenye nyumba yako alafu unaniambia dada ameniambia wamekuja watu wawili. Haiwezekani.
Leo aliwapokea kama wateja kwa sababu waliingia bila vitambulisho.
Mama wewe nenda tu, mimi sina jingine la kukusaidia. Nenda utatusaidia, maelezo yako kule polisi anaweza akatusaidia kupata mwarobaini wa shida hii ambayo watu wenye ulemavu wamepitia. Mimi mwenyewe nimelia sana wenzangu namna wanaishi hivi na kutaabika, na sisi serikali hatuwezi kucheka. Leo nikikusamea kesho atasema na mwingine asamehewe. Kwa kweli mimi naomba tu sheria ifuate mkondo wake.
Nimezungumza na mmoja wa watu wenye ulemavu ili kujua ni kwa namna gani alifika na kuanza shughuli hiyo ya kuomba kwa maslahi ya watu wengine.
Alisema baba niende Dar es Salaam, alafu naliolewa nyumbani vizuri. Alafu alisema nenda tu mwanangu ufanye kazi. Kazi gani? Mimi sielewi. Nenda tu utaona we mwenyewe huko huko. Alafu hujawahi kuombaomba hela hizo. Alafu hela hizo anachukua huyo mama anatuleta huku.
Kwa siku mnapata kiasi gani na yeye anachukua shilingi ngapi?
Yaani nyingi tu hela, mimi sijui kuhesabu. Nyingi tu hela zangu peke yangu.
Kwa hivyo ukishaomba, unatoa unakoomba, unamletea mama anakuhesabia au unampa zote au baki na hata kidogo?
Hazibaki hata kidogo. Mimi nampa mama yule ananileta huku. Alafu anahesabu mwenyewe, shi mwenyewe anajua kuhesabu.
Wewe unakula hela ipi au anakupa chakula au inakuwaje mahitaji yako?
Yaani hela hizo ananipa chakula tu basi 1500 tu.
Msako huu wa kuwabaini watu wenye ulemavu wanaotumika kwa maslahi ya baadhi ya watu utafanyika nchi nzima, ikiwa ni moja ya njia ya kuwabaini wale wote wanaowatumia watu wenye ulemavu kinyume na haki za binadamu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.